Gangana Infoz Channel. Subscribe now.
Sasa dakika kadhaa na Isha Mashauzi, mwamba wa taarab sasa hivi Tanzania. Ukizungumzia taarab lazima Isha Mashauzi atatajwa, na yeye mwenyewe anasema ni namba moja. Still bado ni namba moja.
1, 2, 3 mpaka 5. 6, 7 ndo naachia wengine.
Mambo vipi leo?
Mambo poa.
Tunaona dili la Omo, eh? Omo kwa Malkia wa Omo. Wasanii kupata deals kama hizo, nafikiri ni mwelekeo mwingine wasanii kufanikiwa zaidi.
Mwelekeo wa kufanikiwa, lakini pia kufikisha ujumbe na kuendelea kujitangaza zaidi, sababu utapata promo, utapata hivi hivyo. Kuna muda mwingine usifikirie sana mafanikio. Yeah, ukifikiria mafanikio sana kuna vitu utakuwa huwezi kuvifanya. Yeah, japokuwa mafanikio pia ni kitu ambacho kinatakiwa ukifikirie.
Sasa bidhaa ambayo unaitangaza ama mnaifanyia promotion vitu kama hivyo, unaitumia wewe mwenyewe na unaiamini?
Yeah. Ndio, natumia na naiamini. Yeah, sana tu.
Okay.
Yeah.
Mzee Bazigo, shikamoo. Asalamu alaykum, asalamu alaykum. Sawa sawa. Unaitumia?
Yeah, natumia.
Okay, sawa sawa. Umetaja namba 1 2 3 4 5. Na nina picha hapa. Nafikiri ni wakati wa nyinyi sasa kutoa wimbo wa pamoja.
Na.
Hii Khadija Kopa, na wewe mwenyewe uliposti hapa. Asante sana mama kwa kufanya hicho ambacho ulikifanya. Au vipi bwana? Uliandika hapo. Msoma ulichokiandika.
Asante mama yangu, Afisha Khadija Kopa, hakika hakuna kama mama.
Khadija Kopa aliimba wimbo wako wa mama. Nafikiri ni wakati sasa, ama unadhani ni wakati sahihi wa wewe kutoa collab na yeye?
Ikifikia mimi sina tatizo naye mamangu. She's my mom. Yes, kwa sababu kwanza amefanya kazi na mama yangu, umri wake pia mimi ananizaa kwa nakimbia, na yani sijawahi kuwa na tatizo naye hata kidogo, hata mwenyewe anajua. Ni kwamba tu hatuna ukaribu wa kivile, lakini tunapokutana, tunapokuwa na shida, hata wazazi wangu walipofariki wote wawili alikuja akaonyesha ushirikiano wake. Yes, kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao nawaheshimu. Yeah. Kwa hiyo ikitokea kufanya kazi tutafanya.
Wewe hauna wazo hilo?
Kwa sasa hivi nisisiwe muongo, bado sija na wazo hilo. Yeah.
Hii inafanywa ibaki hivi hivi kibiashara kwa sababu mashabiki kuna pande mbili huko. Kuna Khadija Kopa na Isha Mashauzi. Nyinyi ndio alama kubwa taarabu kwa sasa.
Kila mtu ana kitu ambacho anakishabikia, na sio kwamba anayemshabikia Khadija Kopa amshabikie Isha. Wapo watu wanashabikia Khadija Kopa na bado wanamshabikia Isha. Kikubwa tu watupe support. Unajua kuna vitu fulani ambavyo naweza kusema vinarudisha nyuma mziki wetu ni kuwa na magroup ambayo wanamponda mtu bila kuwa na sababu naye. Utakuta mtu anamzungumzia mtu kaingiza mada ya Isha anazungumzia vibaya hivi na hivi, au kaingiza mada ya Khadija Kopa watu wanazungumzia vibaya. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi ni wasanii, huyu bado atabaki kuwa mamangu, sina tatizo naye, kwa hiyo iko hivyo. Alafu mimi sio mtu wa magroup. Huwezi kunikuta kwenye group hata hii zaidi ya group langu la familia.
Okay.
Yeah.
Isha Mashauzi, moja kati ya sehemu ambayo naipenda sana ni kifuani kwako. Kuna gharama yoyote hivi ambayo inatumika katika kuhakikisha kifua chako kinabaki hiko kilivyo?
Gharama zipo, manukato, kifaa cha kubebea. Maana mzigo lazima ubebwe.
Bwana, kwenye vile vifaa vya kubebea pale zile za mtumba zinahusika?
Mara nyingi hazihusiki sana. Mimi navalishwa na Nacharo Ladies Wear wako pale Sinza, ndo ambao hata hichi nilichokivaa sasa hivi kimetokea kwao. Na kina gharama kidogo. Inaweza kana nanunua t-shirt zako mbili. Unajua ukipenda kitu lazima ukinini. Kuna mtu mwingine anapenda kuvaa kwa anafanya kitu ambacho kile. Mimi napenda maziwa yangu nayapenda.
Wapo ambao wanasema hivi haoni mzigo, mbona dada na maziwa makubwa?
Ai! Hilo umesema wewe au kuna watu wanasema? Naomba unijulishe kwanza.
Watu waliosema hivi. Mbona makubwa sana hivi?
Sijawahi kuona mzigo kwa sababu kwanza ni kitu ambacho kiko by nature. Yeah, mimi niko fresh na nikwambie mimi ni mwepesi sana. Yaani hapa mimi ukiniambia kukimbia hadi pale narudi. Yaani ni mwepesi sana. Ni mwepesi kuliko hata unavyonifikiria. Wewe ukiniona nichukua bonge nyanya, lakini mimi sio bonge nyanya.
Kwani zamani wakati mnaanza kukua ile utoto utoto hivi, ndipo alipoanza kuonekana hapo ama ilikuwaje?
Nimeweka sana kuna vidude fulani hivi vilikuwa vina nini chini unaweka hapa, afu unasema unaweka kitoto toto vinatekenya tekenya hivi. Viko pembeni pembeni vya nyumba. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu ambaye naamka mapema sana kwa sababu ukichelewa unakuta wenzako wameshavichukua.
Vile vidudu vile?
Naamini kile
Bwana umekumbusha siku hiyo nyumba vile kwenye mchanga vile.
naamini
Nyumba za Uswazi tena ndio vipo.
Na mimi mwenyewe nimeishi Uswazi. Kwa hiyo na mpaka kesho naishi Uswazi na I feel so
Mimi simpiga picha hapa kwanza chini hapa. Oya, piga pale.
vinakuwa kama yes, ukichimbua hivi unakutana na vidudu fulani hivi, basi unavichukua vile unaviweka kwenye ziwa.
Hapo vinakuwa kama kuna vidudu fulani hivi. Vinatekenya tekenya.
Vinatekenya, ndo tunakaa tunaambizana ukiweka hivi vidude maziwa yanakuwa makubwa, kwa sababu tulikuwa tunaona watu wazima wenzetu wana maziwa, sisi wasichana. Mimi mpaka namaliza darasa la 7 nilikuwa sina mtindi.
Imekuwaje sasa ikatokea hiyo?
Si ndo baada ya hapo sasa nilikuwa nafanya juhudi asubuhi, mchana, jioni kama dozi ya Panadol. Ili niwashinde wenzangu. Alafu katika wote ambao tumekuwa pamoja, dada zangu wote, peke yangu ndo nimefanikiwa kwenye zoezi lile.
Hivi mwanamke anapenda maziwa makubwa ama anapenda maziwa madogo? Ama hiyo ni choice ya wanaume?
Kwa bahati mbaya nzuri, labda niseme kila kitu majaliwa. Kwa mfano mimi nimekuwa tu nimejikuta nayo. Sasa naweza kuamini ni kile kitu ambacho nilikuwa nafanya, lakini pia pengine majaliwa Mungu amenipa. Kunaweza ukakipenda au usikipenda, lakini kishakuwa chako utakipenda tu, kwa sababu mwisho wa siku utazoea. Mimi sijawahi kukerwa na maziwa yangu hata siku moja. Yaani katika vitu ambavyo sijawahi kukerwa navyo ni maziwa. Na sio maziwa tu, chochote. Huwaga namshukuru Mungu kwa kile ambacho ameniumba nacho.
Na wapo wanakuja wanasema mimi napenda kitu chako hivi.
Wengi tu. Kwanza umeniuliza nini? Sijakuelewa.
Wale wanapenda kifua chako yani.
Yaani wanaume?
Wanaume wapo.
Ndio.
Isha Mashauzi unashirikishwa sana na wasanii.
Wewe unataka kunifanya mimi niachwe.
Na basi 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 tumalize. Ah bana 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 bana.
Utanitafutia mchumba.
Ah no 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 no.
Wanaume wanapendaga maziwa.
Sawa, tuzungumze.
So wanasemaga mtoto wa kiume na kike wanategemea kuacha kunyonya. Yaani wa kike anapomaliza miaka 2, lakini wa kiume ni mpaka kufa kwake.
Wewe unanyonyesha. Isha unanyonyesha.
Sijajua bado.
Unanyonyesha watu wazima. Unanyonyesha watu wazima.
Sijajua. Yeah, fine.
Sawa, turudi. Unashirikishwa sana na wasanii wa Bongo Flava. Tegemea siku nayo utatoa wimbo wako Kibongo Flava.
Sio kwa joto hili unaonipa.
Unashirikishwa na wasanii wa Bongo Flava sana. Tunaona wimbo na Cheche na Mandojo.
Hapo ndio location yako uliochagua.
Hii ndio location yako. Alafu wewe unapenda kulitoa sana. Yaani mimi nikiongea unalitoa sana.
Naweza kusema mimi nafanya kitu ambacho mashabiki wangu wanataka. Huenda ambao watasikia sasa hivi nyimbo ya Cheche wakisema wanataka niimbe kitu kama Cheche, nitamwambia Mandojo niandikie, unipe nyimbo niimbe. Lakini mziki wa taarab ni mziki mama kwangu. Yaani popote pale I feel so proud kwamba mimi ni mwanamuziki wa taarab, kwa sababu taarab ndio imenifanya nikajulikana, taarab imenifanya nimekuwa Isha Mashauzi, sio Isha Ramadhani kama wazazi wangu walivyonipa jina. Lakini taarab imenifanya nimepata mafanikio makubwa. Naweza kusema mara nyingi sisemi, lakini naomba niseme. Nimejenga nyumba kwa sababu ya taarab, nimenunua gari, magari sio gari moja.
Isha na magari mangapi?
Na gari tatu, moja mbovu iko garage, mbili natembelea. Ndio. Kwa hiyo pa mafanikio mengi, watoto wangu wanasoma, namshukuru Mungu, nashukuru mashabiki ambao wananishabikia na waendelee kunishabikia, kwa sababu hata na wao pia wanapenda kuona wanayemshabikia ana kitu fulani kipo cha maendeleo. Hivyo.
Wasanii wa taarabu wapo wachache sana, tunaona hivyo. Ama wapo wengi hatujui. Na unaona mwendelezo wa muziki huu ama ndo utakumbana na vikwazo pengine na kupotea, maana kasi yenu si hili.
Bendi ziko nyingi, lakini wengi ambao sasa hivi wanaanzisha bendi wanaanzisha kwa ajili ya kupiga tu kwenye bar na sio kuangalia nini afanye. Sisi tulianzisha bendi kwa ajili ya mafanikio ya vijana wetu na hata watu ambao wametuzunguka, na pia kuendeleza ile fani na kuwafanya watu wapate kipato of course. Lakini sasa hivi watu wengi wanaamua tu kuanzisha band Ganga na Modern Taarab, mwisho wa siku inakuwepo tu anapiga zake sehemu, kiingilio kinywaji, amemaliza maisha yake. Kwa lazima wewe usiwajue. Lakini wapo wengi sana na wengi wamejikita huko, ambapo mimi kiukweli nishasema na leo nasema mara nyingine kwamba nikikuta nyimbo yangu sehemu yote naifumania pap inapigwa na msanii yoyote na dili naye kabisa, na polisi tutapelekana.
Of course wapo wale ambao wanapiga kwenye kopi zile.
Na hao pekee ndo wanaofanya sisi tuweze kurudi nyuma. Sasa hivi mtu anakupigia simu Isha unamtajia milioni 3, akimpigia yule pale anataja 200,000.
Anapiga kopi.
Anakwenda kupiga pale, imradi tu watu wanywe soda, wanywe vinywaji, lakini hajui kwamba thamani ya mziki wetu unashuka. Nitajie mwanamuziki gani wa Bongo Flava anapiga sehemu yote kiingilio kinywaji? Ukinitajia watatu tunakupa 100,000 sasa hivi.
Bana, la umeongea kitu kikubwa sana. Ni kweli ukienda sehemu unakuta wasanii wanapiga tena, wanasema wewe unataka wimbo gani? Unachagua wimbo pale, inapigwa copy pale.
Unamkuta Isha Mashauzi, unamkuta pale sijui nani, unamkuta kila mmoja, unamkuta pale mwimba taarabu inapigwa. Sasa vitu kama hivi vinarudisha nyuma, hatuwezi kupata mafanikio kwa sababu mwisho wa siku wewe ndio unapoteza mafanikio, alafu unalia oh umaskini umaskini, oh sijui kazi ngumu, hela ngumu, sijui toka sijui mwaka huu umeanza hela hazishikiki. Zitashikikaje pesa wakati wewe mwenyewe unazipoteza pesa?
Isha, kuna AOB hapa. Pengine umeshasikia wachezaji ama unafuatilia mpira.
Wewe unatafuta balaa.
Mpeleke mchezaji mmoja kwa mkopo hapa, Kagere na John Bocco, mmoja aende Yanga. Hao ni wachezaji wa Simba.
Wewe ndio nimechabu kwenye redio. Mimi sio mpenzi wa mpira. Lakini nilisikia huyu alikujaga na Kirizi, sijui alivyocheza na Simba na Yanga sijui.
Umesema wewe hilo, umesema wewe.
Mimi nimeona kwenye mitandao akavuliwa hivi, na nimeona yule dada alikuwa analichezesha mwanamke, nikaona kile kipande kiliruka sana. Kwa bora John Bocco. Japokuwa John Bocco mimi sio mpenzi wa mpira kabisa.
Ende zake Yanga.
Ila huyu anachezea timu gani?
Wote Simba, atakiwa mmoja aende Yanga.
Basi bora John Bocco.
Unamtoa John Bocco kwa mkopo.
Huyu akienda kule atafundisha wenzake vitu nini? Wewe sio kanifanya akaja akanipiga.
No, ni utani tu, tuna AOB hapa.
Unanirushia kesi. Unanirushia
Mara mwisho kwenda guest ni lini Isha?
gesi iko kufanyaje?
Si unasafiri sana?
Mara mwisho ilikuwa mwaka mpya. Na nikwambie
Hiyo tunamaanisha hizo lodge, hoteli, nini nini.
ilikuwa tu nzuri kwa kweli.
Mbona unasema ilikuwa nzuri?
Hata huduma zao na yani kila kitu kilikuwa kizuri.
Kwa nini kuna guest nyingine mbaya au nini?
Unaona gesi nyingine unajua kuna kwa zimechoka sana na kutaka kunguni, lakini kule kulikuwa hakuna kunguni, lakini haikuwa gesi mara mwisho wakati naenda.
Ilikuwa ni lodge.
Ila mimi situmii sana gesi.
Lakini uliwahi kwenda
Gesi kama gesi. Gesi nalala sana kwa sababu mimi nasafiri.
zile zenye TV ndogo zile.
Ambazo wanaweka nini vyuma vile mpaka pa kuwashia upaone. Mara mwisho sijaenda siku nyingi. Mara nyingi mara mwisho nimelala hoteli kubwa, kwa hiyo sio guest. Ila nikienda sasa hivi nitakupigia simu.
Subscribe Gangana Info Channel.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.